Ule msimu wa uamsho umewadia Dar es Salaam.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Askofu Jackson Sosthenes Jackson, ni askofu wa kanisa la Anglican Dayosisi ya Dar es Salaam kwa neema ya Mungu. Nipo hapa kuzungumzia juu ya kongamano letu la uamsho ambalo litafanyika siku ya tarehe 5, 6 na hatimaye kuhitimishwa siku ya tarehe 7 kwa fellowship ya pamoja ya kidayosisi. Tumekuwa na kawaida tangu mwaka jana, kama ambavyo yalivyo makubaliano yetu ya kidayosisi, kuwa na kongamano kila mwaka kabla ya sikukuu kubwa ya maadhimisho ya kutabaruku kanisa kuu ambayo hufanyika tarehe 10 mwezi Julai. Kwa hiyo kongamano itakuwa katika tarehe hizo 5, 6 na 7 katika mwezi Julai, na tutafanyia katika kanisa la Mtakatifu Bartolomayo pale Ubungo. Lengo la kongamano hili kama ambavyo linatamka ni kongamano la uamsho, ni kuleta hali ya uamsho ndani ya dayosisi katika mambo mbalimbali ya kiroho, lakini pia kukumbushana, kuhimizana, lakini pia kuwa na nafasi ya kutulia, kusikia neno la Mungu pamoja, walimu mbalimbali wakisimama na kutufundisha katika maeneo mbalimbali ya kuleta uimara katika kanisa. Kongamano hili linahusu dayosisi nzima, lakini pia zaidi sana kwa viongozi kama ambavyo barua za mialiko ambazo zimeweza kuainisha. Lakini hata hivyo idara yetu imeweza kutanua wigo na kusema kwamba hata watu ambao sio viongozi ambao wameainishwa katika zile barua wanaweza kujisajili kama jinsi ambavyo utaratibu ulivyo, na wafanye mapema, kwa sababu kuna idadi maalum ambayo imewekwa kama dirisha au mlango wa watu ambao sio viongozi. Katika kongamano hili tunategemea kuwa na walimu mbalimbali, lakini mnenaji mkuu atakuwa ni Baba Askofu Mkuu mstaafu Donald Mtetemela ambaye amethibitisha kuweza kuwepo. Kwa hiyo ningetamani kuona kila mmoja akiwa sehemu ya kongamano hili kubwa na muhimu na akishiriki katika kupokea mafundisho mbalimbali. Ni matumaini yetu kwamba wahudumu wote wataweza kushiriki, nikimaanisha makasisi wote pamoja na wake zao, lakini wainjilisti wote pamoja na wenzi wao, lakini na viongozi wa idara, wakuu wa taasisi zetu mbalimbali, wote kwa pamoja na viongozi walioainishwa wataweza kushiriki katika kongamano hili muhimu. Nizidi kukusihi uweze kuhamasisha na wengine ili waweze kupata taarifa hizi kwa wakati, na tunavyoweza kufanya maandalizi haya ya kujisajili mapema inatupa nafasi ya kufanya maandalizi mapema. Kongamano la mwaka jana limekuwa na mafanikio makubwa sana, na tunaamini pia mwaka huu itakuwa mafanikio makubwa vile vile, na tunatarajia kuwa na watu wasiopungua kati ya 1000 mpaka 1500. Asante kwa wewe kukubali na kuwa sehemu ya kongamano hili muhimu katika dayosisi yetu. Mungu akubariki sana. Amen.